Naomba kwa heshima kubwa sana nimkaribishe mlezi wangu wa kiroho ambaye kila mara anasema kama Mungu asingemtumia nisingejua cha kufanya, nisingejua niko wapi. Bila shaka kila mtu ana mlezi wake wa kiroho, na Wakristo tulioko hapa, wachungaji wana nafasi kubwa sana ya kushape kile kitu ambacho Mungu anaweka ndani ya watu. Nimepigia simu ghafla, ni mzee lakini mimi ni mtoto, lakini alitii na kuja hapa. Naomba aseme neno analosikia kutoka kwenye moyo wake. Karibishe Mchungaji Elias.
Jina letu namshukuru Mungu kwa yale aliyonifikisha miaka ya 90. Unabii ule na uone kwa macho. Umetosha.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nitamwomba Bishop asogee hapo na katibu mkuu. Basi na bodi ya wazee pamoja kwa hiyo kata Utepe tutashika utepe ya kata. Kama kuna mtu amekuja na vigelegele na makofi wakati wa kukatwa, jaribu kupiga vigelegele. Karibu. Achukue, achieni achukue kata. Haya, tunaweza kushika wengine.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, naomba kuzindua jiwe hili la msingi wa ujenzi wa makao makuu ya Kanisa la Baptisti Tanzania kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu hapa Ilazo Dodoma, kama ulivyosikia.
Kilichoandikwa hapa, uzinduzi wa ujenzi wa makao makuu ya kanisa hili la Wabaptisti Tanzania umezinduliwa leo na mwangalizi mkuu wa makanisa wa kanisa la Wabaptisti Tanzania Askofu Arnold Manase Mollel tarehe 23 mwezi wa 4 2024. Na Mungu awabariki wote. Asante.
Basi turudi site, turudi baadaye, turudi kwenye jengo. Oh, tuna samani kidogo. Nimuombe Bishop asimame huyu.